Jildatina. Huna muda huo, huna muda huo. Au pengine una utambuzi wa dini. Je, ule muda baada ya Isha, familia yako kitu gani unaifundisha wewe? Wewe mwenyewe kitu gani unapata faida kwacho eti muda ule pale? Kusi kweli utaona kwamba tuna muda, upo muda mwingi sana, lakini muda ule pale kuna mambo mengi ambayo tushayaweka hayana faida, tukajalia ndio maisha yetu, ndio utaratibu wetu, tukaishi nayo. Kwa hiyo watu wengi tukajalia maisha haya ndio maisha, ama kuweka muda kwa ajili ya masala ya dini, kutumia fursa yako kwa ajili ya akhira yako, jambo hili hatuna, na umri unakwenda. Utashangaa mtu ana umri alafu anakuambia mimi sikubahatika kusoma dini. Sasa hivi unao umri, bado una pumzi wewe, una uwezo wa kutembea, una uwezo wa kuongea, hata kama huwezi kutembea una uwezo wa kukaa na ukaongea, unasikia wewe. Kwa nini usitumie muda huo ukajua yale ambayo ya msingi? Kwa sababu kila unavyoishi wewe hauna muda mrefu katika hii dunia, utaondoka, utakwenda sehemu ambayo hujawahi kuishi, ni maisha mengine kabisa. Utakutana na viumbe ambao si hawa ambao wewe unaowatazama leo unaongea nao, maisha mengine kabisa. Maisha yale yanahitajia maandalizi, na maisha yale maandalizi yake ni kutumia muda wako, na muda kuutumia ni kupita katika ile misingi ambayo inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni wangapi? Jalie nyumbani kwako wewe una TV, umeweka TV. Ukishafika nyumbani kwako kitu gani unafanya kwa TV? Zaidi ya kukaa kwa mtazamo wako na akili yako unaona kwamba hapa napoteza mawazo, na mwingine anakuambia wewe nipoteze muda kidogo nipate usingizi. Kwa hiyo atakasinzie kwa sababu ya kutazama nini? TV. Poteza umri. Utaingiza vitu katika nafsi yako ambavyo havipo. Kuna audio moja, hizi audio hizi waita video, kuna mtu alinitumia mimi leo, kama si leo jana, dada kuna nini kaifuta ile audio. Kuna viongozi inaonekana haya ni viongozi katika mambo ya shule, mashule shule haya, wakawa wakielezea moja katika shule, kama sio Mbeya huko ni huko huko, wasema tumeona kwenye mtandao kuna shule mbili, shule hizi ionekana walimu wakuu wa shule hizi mbili wamekutanisha wanafunzi, wakawa wanacheza wale wanafunzi mziki, wakawa wakicheza ule mziki, afu akasema hivi, wanacheza mziki ambao nyimbo zake hazina maadili. Nukta hii nilivyoisikiliza pale nikasema huu ni mtihani huu kubwa sana, kwani kuna nyimbo ambayo ina maadili. Nyimbo gani ambayo ina maadili? Kwa sababu unaposema kwamba nyimbo haina maadili, mtazamo wako umetazama kinachosemwa katika ule wimbo, lakini sio malengo hayo ya kuwalea watoto. Watoto hawaathiriki kwa masala ya kuimba peke yake, wanaathirika kwanza na yule anayeimba. Yukoje? Anayeimba amevaa kidani au kavaa kipuli, sijui anaita, kavaa hereni, kavaa cheni. Tukijiuliza kwamba huyu mwimbaji ni shoga au nani? Huyu anayetazama anaakisi nini pale? Anayeimba mwanaume amesuka nywele, ajifunza nini hapo kijana? Anayeimba amesuka nywele pembeni, kazichonga, kapaka wanja, kajichubua, hivyo atarajia nini? Maadili gani hayo? Hao si ndio watu wanahitaji wale BASUTA si nini wanahitaji wale watu wa BASATA. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao wanaotazama malezi, mazingira ya watoto. Alipoongea mwanaume akaongea na mwanamke kwamba jambo hili kwa kweli si zuri kabisa kimaadili ya malezi, sio jambo la kucheza tu. Yaani suala hili linatakikana itazamwe kwa umakini na undani, sio suala la wimbo, itazamwe kuanzia hawa waimbaji wenyewe. Hawana adabu, hawana maadili, hawana tarbia, hawana malezi. Lakini sasa shida ni kwamba nyoyo za wengi zimeharibika, watu wengi ni waovu. Haya ndio matatizo ambayo yaliyopo. Sasa mtoto kama huyu ukiangalia anapotezewa umri, anapotezewa muda, lakini kwa sababu watu hawajali masala kama haya na wala hawazingatii, inaonekana jambo la kawaida kabisa. Kwa hivyo ujue kwamba huu wakati ambao uliokuwa nao ni amana, utakuja kuulizwa. Kwa hiyo hata watoto pia tunawapotezea wakati, ule wakati ni amana. Kwa hiyo wewe baba atakikana uzingatie, kadhalika hawa wanaopewa dhamana la kuwasimamia watoto wajue kwamba na wao pia wana masuhulia mbele ya Allah, watakuja kuulizwa. Si suala la kutazama tu masala ya mwisho wa mwezi wapokea mshahara wako, la. Maana yafikia hatua wanatazama kwa mtazamo maneno yale, wakasema hivi, kuanzia sasa wale walimu wakuu wabadilishwe, kwa maana watolewe katika walimu wakuu wawekwe watu wengine. Umefunza nini hapo? Kwa sababu bado hujatoa yani muongozo kwamba nyimbo gani ambayo wewe kwa mtazamo wako unaona kwamba hii yafaa. Hakuna nyimbo ambayo inaofaa. Tukitaka kulea haswa tufute ya mambo ili watoto watumie muda kile ambacho wataka kukisoma, kwa sababu sisi hatupingi masala ya watoto kusoma shule. Na ndio maana pia sio kutazama tu kwamba wale watoto wanacheza, pia atazamwe mwalimu anayesomesha ana adabu. Huyo mwalimu anayesomesha, watazama mtoto anacheza wimbo ambao wewe kwa mtazamo wako hauna maadili, lakini je, anayesomesha ana maadili? Anayo. Mwalimu anaingia darasani, mwanamke amevaa sketi fupi, hawezi kuinama. Akitaka kuinama lazima sketi aivute. Unavuta ya nini? Sio watu waone wewe. Hana adabu. Watoto watakuwa na adabu? Haiwezekani. Kwa hiyo haya lazima yatazamwe pia. Kweli tukitelezea suala la muda, suala la wakati, tutambue kwamba Uislamu ni jambo ambalo ni dini ambayo inachunga sana suala la wakati. Hakuna dini wala jamii ambayo inachunga suala la wakati kama dini ya Kiislamu, kwa sababu sisi tumeelezwa kwa mwongozo ndani ya Qur'an. Leo yafikia hatua unasikia mtu anakuambia tuwe kama wazungu bana. Wazungu wana nini wasiojua kustanji? Atakwambia wazungu bana wanachunga muda. Wazungu hawachungi muda, wanachunga maslahi yao. Wamezoea kufanya kazi kwa muda wa masaa kadhaa. Kwa hiyo hawachungi muda kwa maana ya kuitumikia akhera yao. Hawana mwongozo. Sisi tumepewa mwongozo wa kuchunga umri wetu, yaani mpaka unafika umri fulani ujue kwamba umeutumia vipi. Ndio mwongozo wa Uislamu. Imekuja katika Sunani At-Tirmidhi bisanadin sahihi sahahu Sheikh Al-Albani, kwa isnadi ambayo ni sahihi, ameisahihisha Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala fi sahihi Tirmidhi, katika sahihi Tirmidhi min hadithi Abi Barzah al-Aslami radhiyallahu anhu qala, hadithi ya Abu Barzah al-Aslami anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume salama anasema la tazulu qadama abdi yawma alqiyamati, hautobanduka unyayo wa mja yote ile, awe Muislamu awe nkafiri, hautobanduka unyayo wa mja siku ya Kiyama, hatta yusala an arba'i, mpaka aulizwe mambo manne.
Pia imekuja hatta yusala an umrihi fima afnahu, umri wake ameumalizaje? Umri. Je, umri wako umeumaliza katika mambo ya pombe? Umri wako umeumaliza katika mambo ya zinaa? Umri wako umeumaliza katika mambo ya mirungi? Umri wako umeumaliza katika mambo ya mipira kama leo ilivyo? Ni umri huu. Yaani mtoto anazaliwa, toka anazaliwa ni Simba, analelewa na wazazi wake ni Simba, akavalishwa jezi la Simba, mama Simba, baba Yanga. Kizaa watoto uambia huyu wa kwangu ni Yanga. Mtoto anakuwa anavalishwa jezi la Yanga na huyu anavalishwa jezi la Simba. Ndani ya familia moja kuna Simba na Yanga, familia hizo mpaka inafikia hatua yani mwanamke anagoma kupika kwa sababu timu yake imefungwa. Haya mambo yanafanyika, na haya katika kuzunguka huko nimekutana nayo mimi safari hii, sio siku zote, safari hii nimekutana nayo wapi? Nimekutana na bwana mmoja akaniambia kwamba suala hili liko moja mbili tatu. Ukitazama utajaona kwamba shida ni nini, ya kwamba inafikia hatua huyu ni Simba na yule ni Yanga, kwa sababu ya tarbia, masala ya malezi. Mtoto anaelewa hivyo, anakuwa hivyo, huyu Simba huyu Yanga, mpaka inafikia hatua tunagombana ndani ya nyumba kwa sababu ya ushabiki. Watu wapoteza umri. Mtoto anakuwa mpaka anakuwa mkubwa, mtoto mdogo, alafu anashabikia timu yake, yule sijui ni Coast, sijui Mbao, sijui Mbeya City, sijui ni yani ni takataka zile zimejaa katika damu za watu, na watu wanapoteza umri. Na siku pakichezwa timu, mtu yuko radhi ima aswali kabla ya muda au asiswali, lakini atahakikisha anakwenda kwenye banda la mpira. Haya ni maradhi ambayo imewakumba watu wengi sana, mpaka baadhi ya watu wa sunna pia wamo, pia humu wamo, humu kwenye msikiti huu wetu hapa wamo. Sasa mnitazama hapa, mimi naamini mumo. Na haya ukitaka kujua kwamba watu wamo humu ni pale mmekaa hivi, atapita kafiri mmoja tu mwenyewe na timu yake, na wewe timu yako ingine, wanasema umeona jana tumewatandika hivi, mmeramba hizo. Sasa shangaa huyu kaambishwa na nani? Kwani jana ilikuwa kuna nini? Mzee uko timu gani?
Sinaga timu hata wachezaji mimi sijui. Timu yangu hela baba, wewe nipeleke kwenye hela ndio utajua timu yangu.
Allahu almusta'an. Haya ni maradhi mabaya, na maradhi haya yanapoingia katika damu kuna kitu kinachoitwa alwala walbara kinaondoka. Huwezi ukawa na msingi wa kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Huwezi kuwa na msingi huo hata siku moja, kwa sababu haya ni masala ya imani. Katika masala ya alwala, kupenda, kuna watu katika misingi ya dini yetu tunaelekezwa wao wanatakikana kupendwa al-abadia, mapenzi ya moja kwa moja. Lazima uwe na mapenzi ya moja kwa moja. Kuna watu hao lazima kuwapenda moja kwa moja, kwamba itafikia muda utamchukia. La, ukimchukia unaingia katika kufuru. Wa humul anbiya, na ni manabii. Manabii wanapendwa mapenzi ya moja kwa moja. Huwezi kusema nitampenda pale akiwa mtume, utume ukiondoka namchukia. La, mtume anapendwa mapenzi ya moja kwa moja. Kadhalika kuna watu wanapendwa mapenzi ya muda, watapendwa na wakati mwingine watachukiwa. Ni wepi hao? Ni Muislamu Muislamu akisimama katika misingi ya taa, takana umpende. Akifanya maasi inatakana uchukie. Na ndio kitu kinachoitwa alwala walbara. Alafu kuna kitu kinachoitwa kuchukia, chuki ya moja kwa moja, na ni makufari, lazima utamchukia. Sasa wewe unapokuwa na mapenzi ya timu, lazima katika zile timu kuna makufari, kuna Waislamu. Hapa sijaingia kuelezea masala ya zile timu zina mambo gani, wanachuoni wanasemaje. La, nakupa wewe msingi. Makufari vyovyote itakavyokuwa lazima wachukie. Sasa sio kumchukia kafiri ambaye unayekaa naye hivi, ambaye uko naye mbali kwa sababu ya mapenzi ya timu yako, ukawa na mapenzi naye, utafeli. Au thaqura al-iman. Mtume anasema imani ya kweli alhubbu fillah walbughdhu fillah. Imani ya thabit, imani ya kweli, alhubbu fillah, kupenda kwa ajili ya Allah, walbughdhu fillah, na kuchukia kwa ajili ya Allah. Usimchukie kafiri ambaye unayekaa naye hapa, ukampenda kafiri ambaye yuko kwenye TV kwa sababu kwenye timu yako, kina Ronaldo, sijui kina Messi, ni kwa sababu ni timu zako. Sio sawa. Hakuna msingi wa imani hapa. Kwa hiyo kuna watu wanapendwa mapenzi ya moja kwa moja, na kuna watu wanapendwa na wanachukiwa, na kuna watu wanachukiwa moja kwa moja, makufari. Alafu wewe pima katika msingi huu, nukta hii, kwa sababu ni moja miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea kwanza kuvunja imani, lakini pili ni kuchangia maasi na madhambi na maovu yakaendelea katika mjitamaa. Huwezi ukasimama ikawa wewe ni mtu wa sunna alafu ikawa wajue kwamba yale ni maasi, yale madhambi, alafu wewe ikawa wachangia kiasi kikubwa. Kwanza utatoa pesa yako, utakwenda kwenye mpira, hata kama usipotoa pesa pengine ukaingia bure. Sheikh Ibn Uthaymeen alikuwa akielezea kuhusiana na masala ya mipira, akataja masharti, akayataja masharti ya mipira kwamba haya ikiwa yatapatikana katika mipira, basi tambua ya kwamba mipira hiyo haitofaa. Moja katika mambo ambayo yatakikani yakawepo, ikiwa watu wanacheza uchi, haitofaa kuangalia. Alafu niwaulize, wanaocheza hiyo mipira wamevaa mavazi gani? Hakuna, sijui, mimi mwenyewe najua. Sasa msijifanye hamjui mkanyamaza. Wanavaa mavazi gani? Vibukta vichupi, kwa sababu mapaja yote yako nje. Mwanaume huyo, na uchi wa mwanaume ni kuanzia kwenye magoti mpaka kwenye kitovu. Watazama nini pale wewe? Uchi haramu. Akasema pia pasiwepo ikhtilatu, michanganyiko katika mipira. Leo kuna michanganyiko, michanganyiko ya hala hadith wala haraj, wanawake na wanaume. Umekaa hapa, mtu wewe umevaa jezi lako la Yanga, umevaa kanzu pengine kanzu kama ya damu ya mzee au kanzu ya njano, na mwenzio kavaa jezi lake hapa. Mmekaa hapa, unashangaa akakupiga kwenye paja, cheki hivi mwanamke, aya, unaenda wapi? Mshabanana. Haya, hapo ndo unaona kwamba haifai, lakini kitakachokushughulisha pale ni kutazama kwamba je, watu wa sunna hawanioni? Hayo ndio ambayo watu wengi wanatazama. Taangalia huko, oh, hamna mtu wa sunna, hao wote wanalala hoi tu hapo. Hao hao wanakujua, wanakuona, jua huyu jamaa tunaye. Haya ni mambo ya haramu. Kadhalika udhamini, Sheikh anasema pasipatikane ndani yake kamari, pasipatikane udhamini wa mapombe. Hayo yote yamo, ndio yanaofanyika pale. Sasa wewe unapingaje pombe alafu unasapoti mipira? Unapingaje kubeti? Leo watu wanabeti, kubeti ni kamari haramu.
Alafu ndio watu wanakuwa mashabiki kweli wa timu. Itakusaidia nini hizi? Haya ni mambo ya haramu. Idha sakattu ana wa sakatta anta fakaifa ya'rifu aljahilu baina sahihi wasaqim. Mimi nikinyamaza na wewe ukinyamaza, mjinga atajuaje? Haya ni mambo ya haramu. Laih nafsak, takana wenye huruma nafsi. Yani ifikie wakati wa kutathmini sasa. Bali Sheikh anasema miongoni mwa mambo ambayo pia yanapatikana na ndio mahalu shahid ni kupoteza wakati. Watu wengi wanapoteza wakati wao pale. Mtu yuko tayari atakaa dakika 90 atazama pale, lakini mwambie hutuba ya Ijumaa imetoa dakika 40. Hutuba ndefu sana hizi kwenye mpira, dakika 90 alafu zinaongezwa, wanahitaji wenyewe reserve dakika zinazoongezwa zile. Mbona mcheka?
Reserve ni mchezaji
Reserve ni mchezaji kumbe.
Yuko mchezaji.
Kubango kwa anacheza mpira lakini hana mbio.
Basi itakuwa alikuwa golikipa.
Allahu almusta'an. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ambayo kwa hakika yanapoteza umri, kupoteza muda. Muislamu atakikana anakaa alafu anatafakari kwamba hivi mimi ikiwa mathalan nimekaa kwenye mpira pale dakika 90 au dakika 40, ile kipindi cha kwanza naingiza nini katika dini yangu na maisha yangu? Kwa sababu zile dakika lau kama ungeamua kuzitumia, ima usome dini yako, usome Qur'ani, pata thawabu, au ukatafuta dunia yako tu, pengine Allah angekutilia baraka. Na Mtume anasema man taraka shay'an lillah awadhahu Allahu khairan min dhalik, yoyote mwenye kuacha chochote kwa ajili ya Allah, Allah atambadilishia bora kuliko kile ambacho alichokiacha. Ukaacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mipira la yusminu wala yughni min ju'i, mpira haunenepeshi. Ukienda kutazama hunenepi na wala haumtolei mwenye njaa. Sasa na faida gani? Sana sana utaua nafsi yako imani, utaua imani. Ndio ile nukta nilikuwa nasema kwamba mtu ana TV yake nyumbani alafu asema bwana ngoja nipoteze muda. Ni kweli anapoteza muda. Utakaa pale utaangalia, utaona utakavyoona, ni ujinga tu, hakuna la maana pale. Kwa sababu wengi wanaotazama utaona mambo ya tamthilia, si mambo gani, kina Kanumba, Kimogo Mchungu, atakwenda mbele zaidi kina Diamond, huko ndo kapitiliza sasa. Na wengine watafunga na madirisha yao ndani kabisa kule, teka mikanda ya X. Haya ni mambo ambayo watu wanayafanya katika majumba yao, wanapoteza umri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la tazulu qadama abdi yauma alqiyama, hautobanuka unyayo wa mja yoyote siku ya Kiyama, hatta yusala an umrihi fima afna, umri wake umalizaje wewe? Umri umaliza vipi? Itekana utoe majawabu. Mimi nimeumaliza kwa Ajili ya mambo kadha kadha, utataja mwenyewe, utataja mbele ya Allah, hakuna kitakachofichikana. Lazima utazame umri. Wa an ilmihi fima faala fihi, na elimu yake ameifanyia nini? Elimu hii pia wewe unaisoma lazima utazame unasoma kwa nani. Leo unakuta mtu pengine ajinasibisha na sunna au katika sunna, mtu akasoma kwa mtu wa bid'a, tamwambia sasa mimi sinasoma lugha. Kwani lugha wameambiwa watu wa sunna hawana, hawajui? Ukasoma kwa watu ambao hawatambui chochote katika hata swala zao pia hawajui. Lakini mimi nasoma lugha tu au nasoma mambo ya usul. Usulu gani ambayo akaijua mtu wa bid'a, mtu wa sunna asijue? Mimi nasoma usulu fiqh au usulu sunna. Sunna ipi hiyo? Usulu sunna ni katika mambo ya akida. Soma akida kwa watu wa bid'a. Kwa hiyo pia ujue kwamba wewe unayosoma wasoma kwa nani. Muhammad bin Sirin anasema inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hii elimu ni dini, tazameni mnachukua kwa nani dini yenu. Ukisoma kile unachokisoma ndio dini yako. Bifika na dinu bimafika, kwa kinywa chako tunakuhukumia dini yako. Kwa lazima ujue kwamba unachokisoma ndiyo maisha ya dini yako. Lazima usome kwa watu ambao wanaoeleweka. Kuna kalima moja nilitoa Dodoma, nikagusia mambo haya. Sasa juzi naangalia hivi kwa mtandao, kaona pale wameandika Sheikh Yusufu Magwagu, afu asema hawa ndo masalafi wasiojitambua. Yaani kile kichwa cha habari kuhusiana na yale ambayo niliongea, kaweka yale maneno kwenye mtandao. Mimi nikabonyeza pale, hii mada gani tena niliongea mimi? Nasema ndio hii. Sasa kuna watu kuchini wale mtandaoni wale wenye comment wenyewe wanaitwa, kaandika. Mtu wa kwanza akasema hivi, huyu shekhe wa wapi? Mimi natamani nimjue yuko mkoa gani, nikasome kwake. Aliyefuatia, kwa sababu mimi katika mambo ambayo niliyataja kule katika ile kalima nikasema watu watazame wanasoma kwa nani, sio wanasoma kwa Kishki, Uthman Maalim. Hawa si masalafi, ni watu ambao wamepinda. Sasa mmoja kule akaandika akasema, yaani mimi nilicheka nikasema kweli mitandaoni kuna unda wazimu. Sasa kule unayemuuliza utajibiwa na nani? Akasema na wewe tuambie sanadi yako umesoma wapi? Mmoja akaenda, wengi sana kwa mtu anaandika huko. Ina akaandika kule anasema si ndio anapinga jihadi. Pinga jihadi. Mnaelezea mambo ya elimu badala watu ndio wakapigana jihadi. Kwa nikisoma nacheka nasema isee. Sasa watu wajibu nini maskini? Hawajui chochote. Unaona kabisa kwamba mtu anayeandika hana ufahamu zaidi ya kile alichokiandika. Uko mitandaoni huko kuna wajinga wengi sana. Alafu wengi wanaoandika hawajui hata tohara zao maskini. Hawajui chochote. Kwa hivyo suala la dini, suala la kusoma, ni lazima mtu atazame anasoma kwa nani. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa sababu kile unachokisoma ndio msingi wa dini yako. Si kila mmoja uchukue elimu kwake. La. Sasa lakini wote si wanasema qala Allah. La. Na Mtume alishasema hivyo hivyo, qaumun yastannuna bighairi sunnati. Alipoulizwa sifuhum lana ya Rasulullah, hebu tuelezee hao watu ambao wanalingania lakini wamesimama katika milango ya watu wa motoni, wanasema qala Allah qala Rasul.
Mtume akasema hum min jildatina wa yatakallamuna bialsinatina, hao ni watu ambao katika rangi zetu na wanaongea lugha zetu, si kila mmoja usome kwake. Kwa hivyo wewe ambaye sasa una elimu lazima ufikishe elimu ya dini pasina kumtazama mtu, muda wa kuwa ni maneno ya sawa, ni haki, kwa sababu utakuja kuulizwa mbele ya Allah usipofikisha maneno ya sawa. Hebu mwambie asiongee na simu yule bwana mkubwa, mwambie anatushughulisha huko. Kwa hivyo suala la kusoma ni lazima ujue unasoma kwa nani, sababu si kila mmoja atakikana usome kwake. Na unapofikisha lazima ufikishe maneno ya sawa, kwa sababu utakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema wa an ilmi fima fa'ala fi, na elimu yake ameifanyia nini? Elimu ni amana hiyo, utakuja kuulizwa mbele ya Allah, umeifanyia nini elimu yako? Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na mali ile mali umeichuma wewe, umeichumaje na vipi umeitoa? Mali unaweza ukachuma katika njia halali, ukatoa katika njia halali, utajibu. Haimaanishi kwamba utaulizwa, utaulizwa huna muda huo.
Enjoy live games with our first-class video solution.
Au pengine una utambuzi wa dini.
SportyBet. Play with champions.
Je, ule muda baada ya Isha, familia yako kitu gani unaifundisha wewe?